Niko na Omos, nikiongea nyamaza bwana please.
Peleka ujinga huko bwana.
Nikiongea nyamaza.
Kwa control likina makala.
Ah, usi control mimi naweza control peke yangu.
Omose chungo ni ji mondo wego.
Omos ndio tabia kelele.
Sawa.
Haya. Mimi leo niko na mambo tofauti. Nataka niambie watu wangu wote Kenya mzima kutoka Nyanza mpaka Coast. Nataka niambie watu hapa. Leo nilikaa mahali nikafikiria kumbe sisi kama watu ambao tuna support serikali kuna kitu ambayo ina two term na broad base.
Ingiza watu two term
Wale wana support two term, kuna wale wana support broad base kama mimi. Hatuko two term, tuko broad base.
Ala, chukua mzigo. Ukweli.
Hiyo ndio leo nataka nitangaze Jacaranda.
Sema.
Hatuko kwa two term, tuko kwa broad base na tuko na 10 points agenda ambayo ilitolewa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Lazima atekeleze hizo vitu ndio support William Ruto 2027. My friend,
Yes.
wale wafuasi wanakuja kusupport serikali hapa kama mimi, lazima tusimame na ukweli. Kama tuna agenda ya kusimamia watu, tupige siasa ya broad base na siasa ya vile Ruto 2027. Kama hawezi fanyia wananchi kazi, atakuja kwenda nyumbani. Kwa nini nimesema hivi?
Watu umeanza kulipwa.
Sisi kuna viongozi ambao walipewa kazi na serikali kutoka Luo Nyanza.
Umeanza kulipwa.
Tuko na Opiyo Wandayi, tuko na Mbadi, tuko na Atandi ndiye anasimamia bajeti ya serikali. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, hao viongozi lazima wafanye kazi. Walipewa kazi, wala hawafanyii wananchi kazi. Ukiangalia Siaya, Siaya ndio bado hakuna stima na tuko na siasa ya stima. Alafu nataka mimi nikuje niseme ati niko na two term. No. Lazima tusimame na ukweli sasa ya ukweli. Tuache upuzi ya siasa ya tuko two term. Kama tuko two term, lazima watu wetu pia wafanyiwe kazi. Hawa wananchi wanalia. Saa hii.
Swali.
Saa hii.
Swali.
Swali gani unataka kuniambia? Swali gani? Ya broad base.
Asante sana. Wewe unatoka Kisumu.
Mimi ni wa Kisumu.
Ni sawa, unatoka Kisumu.
Na umetembea Siaya lini?
Hey.
Mimi natoka Siaya.
Mimi pia natoka Siaya.
Nataka uniambie ni area gani?
Ward gani? Ward gani?
Area gani?
Yenye stima iko.
Na ni ward gani?
Hakuna mwingine. Unafikiri sisi pia tunapupuka msituni kama
Yenye haina stima.
Sawa.
Wewe umeanza kulipwa.
Tulia.
Oda, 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 nyamazeni,
Umelipwa.
Mimi nataka niwaambie hapa.
nyamazeni ajibu.
Mimi nataka niwaambie hapa.
Kwa sababu anafikiri sisi pia tunapupuka msituni kama wao.
Ngoja. Mimi nataka niwaambie hapa. Hii siasa ya kupiga kifua imeisha. Hii siasa ya upuzi na ujinga imeisha Kenya hii. Lazima mimi kama engineer, tulia. Mimi kama engineer, mimi ndio nilikuwa mtu wa two term kwa hii hapa Jacaranda. Nilikuwa peke yangu.
Ukweli.
Hao watu kina Mos, hao kina si nani, hao wamekuja kunifuata kwa two term. So, my friend, hauwezi kutuambia kitu hapa unakuja kuniambia bwana two term. Unaambia nini? Unaambia nini? Two term unaambia nini? Mimi ndio founder wa two term hapa Jacaranda.
Bwana wewe umekuja hapa juzi umekuwa
Paka Omos, huyo Omos alikuwa anakuja kuniambia.
ngano ya ng'ombe Jacaranda.
Huyo Omos alikuwa anakuja kuniambia ati nimetumwa na serikali kuja kushika watu hapa.
Oya, oya.
So, huwezi kuja kunithreaten mambo ya serikali.
Bwana huyu amekuja hapa juzi
So, mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie. Sisi kitu ambacho
Ngano biro ka dumera.
tunataka sisi kile ambacho tunataka, ngoja.
Kara chungoti.
Ngoja.
Yoti ko lawe.
Ngoja.
Wewe unaenda.
Lawe
Kitu ambayo nataka kuambia nyinyi hapa.
lawe.
Tulia. Kitu ambayo nataka nikwambie hapa.
Maliza ndio
Lawe.
Tulia niongee my friend.
Chwadi ndio.
Nani?
Kelele
Juzi wacho ni chwadi.
Kitu ambayo nataka niwaambie hapa.
Wuogi wacho ni chwadi.
Kitu ambayo nataka niseme.
Oya, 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 oya.
Bwana wacha niongee bwana.
Oya, nani oya? Tuwache memba malize mwingine aongee.
Wacha niongee nimalize. Alafu uongee.
Lakini mwingine anaweza kufrata kwa bunge.
Haya, nyamazeni. Omos, Omos. Wacha aongee tu respond.
Wewe front
Wacha aongee alafu tu count.
Uta respond.
Wacha aongee. Omos, lengu alafu account.
Ngani siasa ne poko poko kado koko.
Tunapotea time mingi. Tukiongea ati utakuwa nafasi. Wacha aongee.
Siogope.
Haya, ongea. Ongea, ongea. Oya, nyamazeni bana, oya.
Mimi kitu ambayo nataka niseme hapa. Kitu ambayo nataka niseme, kama tuko two term, kuna wale viongozi ambao walipewa kazi na serikali lazima tekeleze vitu ambavyo wanatakana hapa Kenya.
Yes, engineer.
Watu wananchi wako na shida.
Hatutaki tusupport serikali kama mimi nikitembea kwa barabara naonekana kama mjinga. My friend, tukue na akili. Tukue na akili my friend.
Nyamazeni one.
Tukue na akili. Mimi nataka nisupport serikali 2027, nikitembea hata nikitafuta kura kwa William Samoei Ruto nitakuwa na amani maisha yangu. Sasa nikitembea ati wewe ndio unataka watoto kupata wakufe kwa hospitali na ati mimi support utam.
Oya, oya, oya.
No. Hiyo ni upuzi hali ya juu bwana. Kama una agenda ya kusupport serikali tuachane nayo. Kama kuna agenda tupase support serikali.
Next.
So ya mwisho. Ya mwisho.
Next.
Ya mwisho. Nataka niongee ya mwisho. Leo kuna kitu ambayo imefanyika kotini. Ati kitengo ambayo si polisi, kitengo ambayo hajajiriwa na polisi, ati wanajiita ati commissioners wa polisi. Hao si police officers. Lakini wanapiga kifua ati hao ndio wanataka kufanya nini? Ati kuajiri polisi. Polisi inaajiriwa na polisi wenzao. Wewe huna authority ya kuja kuajiri polisi. Hata koti pia mnajaribu kusema hapa ati wamekata ati nizia hakuna kuajiri polisi. Lakini Kenya hii tuko na shida ya polisi, hakuna polisi Kenya hii. Tuko na insecurity because juu ya hizo vitu. So mimi nataka niambie koti pia msimame kidete na wananchi. Sisi kama wananchi tunataka polisi ajiriwe Kenya hii this year. Hatutakubali. Tunataka serikali ajiri polisi this year. Tuache hiyo puzi yenu. Mtu ambaye si polisi hawezi ajiri polisi. Polisi anajiri polisi mwenzake. Tuachie IG afanye kazi yake kama IG. Tuache kuingilia kazi ya IG ndio Kenya itasonga mbele. Thank you very much. Nani yako?
Ane malungu.
Ati Kalonzo Musyoka ati akuwe president. Kalonzo Musyoka. My dear friend, wacha niwaambie, wacha niwaambie, na nataka munielewe vizuri sana, nataka munielewe vizuri sana.
Haya, point of order. Point of order. Point of order, bwana.
Speaker, I have a concern. Niko na concern. Kabla tuendelee na bunge, tafadhali tupee mtu nafasi aweze kujadili. Kwa sababu
Order, order, members. Order, order, members. Order. Order, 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 order.
na ikiwa anasema yeye hakuna kitu ameona yule candidate anafanya, wewe kuja hapa useme ya kwamba
Haya.
Okay.
Alafu honorable members. Those who are heckling, bwana we. Wewe nyamaza.
Majoni, Majoni. Bwana, ingia ucontrol the house bwana.
Tunasema hivi.
Huyu ameshinda.
Mimi sitapoteza sauti because you are heckling. Kama mtu anasema jambo hapa na hujakubaliana na yeye. That's why tunapatiana time ya kuchallenge huyu mtu through question, point of order and point of information.
Unakairwe bwana.
Otherwise you are a heckler and you are wasting our time. Na kama mtu ana heckle tutapatiana ruhusa kwa sergeant at arms utoke kwa bunge.
Pigie kelele huko.
So what is out of order? Ongea, ongea.
Mr. Speaker, kuna vitu umetuambia inatuguide hii discussion. Kuna kitu inatuguide kwa hii discussion. Ma'am, anybody can be a president. Hata wewe unaweza kuwa president. Hatujafanya kura yote. So you just tell us why Kalonzo cannot be president, why your father cannot be president. But Mr. Speaker, usijaribu kukaa hapa useme so and so will not be president. Then who are you?
Haya, alafu Heart of the Lion.
Sawa, wacha niseme.
Ujue hii mambo ya Kalonzo iko kwa mada. So stick kwa mada, kama uelewi mada upeane microphone.
Okay.
Yes.
Lakini Mr. Speaker, sasa nimalizia kawadi kidogo alafu niingie kwa Wacha nijibu.
Mwambie mada.
Yes. Sawa sawa.
Mimi kwa sababu nasema, nataka mnisikie. Kwa sababu nasema Kalonzo Musyoka hawezi kuwa rais wa taifa la Kenya. 2007 Kalonzo Musyoka aliacha kina Raila kwa njia akaenda kukuwa vice president kwa Kibaki. 2007 Kalonzo alibetray wa Kenya. Wakenya walikufa kwa sababu ya Kalonzo. Kalonzo aliacha.
Kina Raila. Wakenya walichomewa manyumba, Wakenya waliuawa, mnakuja kutuuzia Kalonzo kama nani? Kwa hivyo mi nasema Kalonzo Musyoka hawezi kuwa rais wa Kenya, hawezi, hawezi.
Kabisa, kabisa. Sawa.
Na mimi simuogopi, namwambia ukweli. Huyo ni watermelon huyo, huyo hana chochote, hana chochote, anasukuma kama wheelbarrow. Kwa hivyo nasema hivi, nina sababu nikisema hivi, nina sababu nikisema hivyo. Nataka nirudi kwa mada, nataka nirudi kwa mada, nataka niseme hivi. Nimesikia sana wanasema ati bila watu wa mlima hatuwezi kuwa na rais.
Wewe. Wewe wewe.
Nataka niseme hivi na tunafaa tujifikirie sana.
Oda, oda, oda. Wewe oda, oda, oda. Wewe oda, wewe.
Mnapokuwa mnainamia watu wa mlima, mnawapatia kichwa ngumu.
Wewe oda hapo.
202 walisupport Uhuru Kenyatta, na sisi wa Kenya kwa jumla tukasema tusapoti Kibaki. Aliingia ama kuingia? Na mbona walisapoti mtu wao kuingia? Kwa hivyo bwana, mwache kutupima bangi, mwache kutupima bangi. Mimi ninawaambia hivi, saa hii mahali imefika, mahali imefika, mtu wa mlima saa hii anatumia makabila zingine kutaka kuingia kwa serikali. Peke yake hawezi, hawezi, peke yake hawezi. Mtu wa mlima saa hii anagawanya watu, na mimi nataka niseme kama mtu wa mlima wanaona hao ni wengi, tunataka waitishe census, tunataka census iitishwe na muone Waluya. Waluya wanazaa watoto wangapi? Hawa watu wa mlima wanakula chapati na madondo. Atazaa watoto wangapi? Mluya anazaa watoto watano, anazaa watoto 10, lakini huyu mtu wa mlima anazaa watoto wangapi? Bwana, tunakwambia hawa ghost voters this time round hawana bahati. Hawa ma ghost voters wenye walikuwa wanatoka hapa mlima this time round hawana bahati. Saa hii Mheshimiwa Rais Ruto ameinua saa hii ndoano saa hii. Tunataka tu deal na maghost voters wenye walikuwa wamekufa wanafufuka kupiga kura. Tunataka tuwamalize wote moja baada ya mwingine. Kwa hivyo nasema hivi, mimi sitaabudu mtu wa mlima, sitamwabudu. Waluya sisi ni wengi, tuko zaidi ya milioni 10. Kwani hatuwezi produce president?
Wewe, wewe.
Tuwezi? Hatuwezi. Kwa hivyo tunasema tuache kuabudu watu wa mlima, ni waongo, ni watapeli. Thank you.
Kusema tu eti Stephen Kalonzo Musyoka hawezi. Si uleta hata babako basi kama ndiye anaweza. Leta babako.
Kanyaga.
So Mr. Speaker, Mr. Speaker, tuangalieni mbele Mr. Speaker. Mimi the reason why siwezi support William Samoei Ruto na sitawahi support Mr. Speaker, huyu mtu ana roho ya utu. Lakini ukiona Stephen Kalonzo Mr. Speaker ni mtu hata kuua umbwa hawezi Mr. Speaker. Hawezi Mr. Speaker. Hawezi. Then wewe uko hapa unasema eti Stephen Kalonzo, yani Speaker, watu wanaongea hadi hii nataka kupasuka. Wacha pressure. Siasa piga tu polepole na itaingia. Pressure usilete. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nataka kukuambia wewe ni ndume kwa wanandume. So usiogope mtu yeyote. Hata William Samoei Ruto alijiamini, ndio maana akasimama akapita. So unaona hata wenye wanasema Kalonzo ni kike, amevaa gogosi nyeusi hata haonekani. Watu tuangalieni mbele bwana.
Hapo.
Wakati unasema Kalonzo ni kike, saa hii Kenya sasa Kenya itake kuungua. Kalonzo anaweza enda Dubai, wewe utakaa hapa. Utakaa hapa.
Taka hapo.
Tuangalieni watu wenye wanaweza saidia hii nchi. Nchi inaboromoka. William Samoei Ruto anaharibu hii nchi.
Swali.
Na therefore sisi tunasema coming 2027 huyu Kalonzo yenye munasema munadharau huyu ndio tunapeleka kwa president.
Kabisa.
Ndio tunapeleka kwa president. Hatutabembelezana na nyinyi hapa. Kwenyu hata chief, hata babaka hajai simama hata chief. Babaka hajai simama hata dio. Unasema baba ya mtu hawezi. Mwache ujinga bwana. So Mr. Speaker, if I am finalizing Mr.
Pika balance agenda.
Speaker, Mr. Speaker, kama na finalize Mr. Speaker, mi nataka kusema hivi. Though na support Stephen Kalonzo Musyoka, mimi sio wa two term. Lakini Mr. Speaker, Asoriati B, I'm not a time waster, Mr. Speaker. I'm not a time waster. 2027 mimi ikifika, nitatoka kwa nyumba yangu niende mahali na niliregister, napiga kura, napiga tu kura ngapi moja ya gavana, then narudi kwa nyumba. Juu hapo mbele hizo juu ati mimi niende nipigie mtu president na ninajua kitu inaenda kufanyika. Siwezi, mimi sio mtu mjinga. Siwezi. Siwezi. So mimi naambia tu, mimi naambia tu mavijana, nyinyi mujipange tu vizuri. Mujipange vizuri. Mujipange vizuri. Mutoe William Samoei Ruto venye mnaweza mtoa. Lakini ya Soria TV nishasema sitapiga kura ya president. Juu nishajua kitu yenye itafanyika. Lakini kama wewe uko hapa haujui kitu yenye itafanyika, unasema hapa eti one term, two term. Angalia mbele. So Mr. Speaker, mavijana mupangeni. Mimi niko karibu kuenda Amerika, naona Kenya itaungua. So wewe kama hujajipanga, sauri yako. Asante sana Mr. Speaker.
Members, tuelewane, kila mtu hawezi ongea.
Yes.
Na nikipeana namba niko na sababu. Hata huyo ako kwa floor ako, hiyo ni point pia. Si lazima ikuwe ni yako. Hiyo ni point hii.
Haya. Haya, Mr. Speaker.
Songa, songa.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi naenda kwa mada. Najua watu wanataka kutulazimishia Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni Mkenya na anaweza hata kuwa president, na si lazima akuwe president, bado anaweza kuwa governor, na si lazima akuwe governor, hata anaweza kuwa senator ama hata MCA. So Kalonzo awache kuja kusumbua watu huko juu. In fact, watu kabila ama watu sampuli ya Kalonzo haitakikani wewe wanatusumbua Kenya hii ati wanataka kupata uongozi. Na mimi nataka kusema ya kwamba kura ya 2027 inaenda kureflect kura ya 2007 ambapo watu wa mlima na watu wa Kamba hawakuungana Wakenya wenzao kukomboa Kenya 2007. Na hii Kenya itakombolewa wapende wasipende. 2027 Mkamba piga kura mahali ulipiga 2007. Mtu wa Central wewe piga kura mahali ulipiga 2007. Wewe Mluya na wewe Mjaluo wache ukumbafu. Funguka akili na ujue nchi inaelekea wapi. Watu wameshakaa chini wanagawana nchi. Mtu anasema ya kwamba ati anataka 50% ya serikali. Shame on you. Hii nchi si ya watu fulani bwana, hii nchi ni ya Wakenya.
Huh?
Unajua Kenya hii tumezoea ya kwamba mtu akiwa president anapeleka maendeleo sehemu yeye ametoka. It is the first time we are having a president who is doing equal distribution of national resources to all parts of the country.
In which area?
Even the marginalized people, like the Samburu people, like the Maasai people, are now getting a national share because we are having a president who is leading this country impartially. Nataka niambie watu wa Western, mkifunguka akili mtajua ni wapi nchi inaelekea. Sasa President William Ruto alikuwa Nakuru, akatoka Nakuru akaenda Western, Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga, Trans Nzoia. Akatoka huko sasa kwa pande za Samburu na hatembei bure. Akitoka Samburu anaelekea Ukambani, kwa sababu kuna watu ambao wako wamezoea rais kufanya kazi kama hiyo. They are now telling us that the president ati wanataka watupatie mtu mwingine mwenye watakalia. Mimi sikatai Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka anaweza kuwa president, lakini wanataka wakalie Kalonzo. Kalonzo hana say. Kalonzo Musyoka Saidia watu wa Ukambani kwanza. Ulibeba ng'ombe 100 unapeleka huko Bondo na Wakamba wanakufa njaa, alafu unajiita wewe ni kiongozi. Saidia Wakamba kwanza before ufikirie mambo ingine. Mr. Speaker, nikimalizia nataka nizungumzie mambo ya maafa wakati wa campaign. Mr. Speaker, nimeona watu wanapigana wanakuuana kule Kasipul.
Oda wewe. Oya wewe.
Mr. Speaker, kule Kasipul nimeona watu wanauana.
We, oya sergeant bwana, mfanye kazi yenu.
Nataka niambie IEBC, it is upon you to save the lives of Kenyans during campaigns.
Sergeant, mfanye kazi yenu.
Kama Boyd Were na Aroko hawawezi control how they are campaigning, I am asking IEBC to disqualify them from the ballot so that to save the people of Kasipul.
Wanga ndio mbaya, Wanga.
Hatuwezi wacha watu wanauana na serikali na mahakama pamoja na IEBC wanaangalia, ili iwe funzo kwa wengine siku zijazo.
Wanga.
Let those people be disqualified from the ballot paper and let us have new people who can ensure the security of the people of Kenya. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, Attorney. Gavana ndio mbaya, gavana ndio.
And all the backbenchers. Mr. Speaker, ningependa kuongelea hii mambo ya three tribes ambazo zina determine siasa ya Kenya. Tribe ya kwanza ambayo ni Mkikuyu, ya tatu ni Mjaluo, ya pili ni Mjaluo, ya tatu ni Mkale. Mimi nataka kuambia ndugu zangu, saa hii venye mumeona alignment ya politics imeanza, mtu ambaye inatakana akuwe so careful. Mwanzo ndugu yangu ambaye ni msanii ametoka hapa na ni Mjaluo, inatakana akuwe careful. Why? Hii siasa the way mambo inaenda inatafuta kutega Mjaluo mahali. Na kwa nini nasema hivi? Saa hii ukiangalia venye hao watu wanapush, unaona Kikuyu si ati alikosana na Ruto kwa sababu Ruto ni mbaya. Alikosana na Ruto kwa sababu Jaluo ameingia wapi? Kwa serikali. Na ndio maana nataka kuambia ndugu yangu, saa hii Mkikuyu ameshika Kalonzo, anawaambia ati Kalonzo ni mzuri. Jaluo, you must be so careful. Usiruke uanze kusema ati Kalonzo tosha. Ukianza kusema tu hivyo, pap, Kikuyu ameruki amerudi kwa Ruto. Na ni nani atakuwa kwa mashaka? Jaluo atakuwa kwa mashaka. So ndio nataka kuambia wale tuko hapa. Na Jaluo akiwa kwa mashaka, wewe Mluya uko hapa bado wewe uko kwa mashaka. Si wanangani? So ndio mimi sikatai Kalonzo. Kalonzo tumetembea naye muda mrefu na tumetoka naye mbali, lakini shida yenye tunaona kwa Kalonzo, tuna mkono iko hapo nyuma, ati inasema ati tukiweka Kalonzo kwa serikali wanataka 50%. Ndugu yangu wewe niambie, Gachagua ameweka Kalonzo kama president, ameuliza 50%. Wewe Mtigo utapata nini? Na ndio nitakana tu reason. Wewe ukiimba Kalonzo Kalonzo na wewe ni Mluya na Mjaluo, akili yako ifanyi.
Niko na swali.
Mimi na hapana, mimi namaliza.
Niko na swali. Nishikie hii.
Ako na right ya kukataa.
Raja.
Wewe wacha, hakuna swali, wewe endelea bwana.
Mheshimiwa Spika na mbunge mwenzangu. Nataka mbunge mwenzangu Ikolomani aniambie kwa sababu amesema ya kwamba tukisema Kalonzo tutapata nini? Kuja hapo, unaenda wapi? Mbona unatangatanga? Kuja hapa. Kuja hapa. Amesema ya kwamba tukisupport Kalonzo, Mluya atapata nini na Mjaluo atapata nini? Nataka unijibu pia.
Tukisupport Ruto, Mjaluo, Mluya watapata nini?
Basi hapo ndio tuko, hapo ndio tuko. Ndugu yangu, kama mumekaa hii Kenya, Waluya na Wajaluo ndio tumetafuta huyu president, hatujaipata.
Bwana irie, irie.
Na huyu Ruto ameshatuambia ako on max. Wewe angalia, tuna watu wawili, umepewa Ruto, umepewa Kalonzo. Ruto anakuambia tu Mluya na Mjaluo, mimi ni 5 years niwaachie kiti, na Kalonzo anasema ni 10 years.
Oda, wewe, oda, wewe oda. Oda wewe. Ongea.
Haya, Kalonzo anakuambia aende miaka 10 ndio arudishe kitu kwa Wakikuyu, utapea nani?
Iwezi.
Ndio maana mimi na sikatai.
Wewe hakuna swali.
Kalonzo ni kijana tumetembea na yeye, na mimi ningeomba Kalonzo, juzi nimekuwa Kitui nikaenda kuomba maji. Aki imagine kuomba maji, waliniletea kitu kama chai ya maziwa. Nikauliza hii ni maji ama ni chai? Wakaniambia hii ni maji. Nikasema Kalonzo president hawezi. Kama Wakamba hawajapata maji hawezi. So mimi nataka kuambia sisi kama watu wa kutoka two term, tunataka kuambia wale mko hapa, mulie muruke. Mimi nataka kuambia Ruto ni two term. Juu ya nini? Ruto amefanya maendeleo na tumeanza kuona vitu zenye Ruto anafanya. Sisi hatuna ubaya, na mimi nataka kuambia na ninalilia ndugu zangu ambao ni Waluya na Wajaluo, aki walai, mkiruka Ruto sisi tumezama. So tukwame kwa Ruto, tuvuke penye tunaenda.
Muga, mtetezi wa haki hususan kwa kina mama, vijana na walemavu. Mr. Speaker, before niingie katika mada, ningesema kusema kitu hapa.
Walemavu hao wako wapi?
Mwanabunge, the aspirant for senator, anasemanga ukienda nyumbani kutoka Nairobi, jiulize nini unaenda nayo nyumbani.
You are wise.
Nataka niseme kitu hapa kwa sababu inaniuma kama kijana. Wakati naona mtu anapigwa bongo risasi, mtu anapigwa tumbo na mtu anapigwa mguu. Japo mnasema serikali ni mbaya, lakini nawe pia jiulize nini ilifanya ukapigwa risasi? Because we all know we must be patriots of this country, and if you cannot follow the law, the law will always follow you. Therefore, there are only two options. One, you either work within the law or work by following the law. Nikiingilia tu bado kwa hiyo mambo ya bloodshed, Mr. Speaker, kuna kitu inafanyika hapa Kenya na haifai. The late Enigma Raila Amolo Odinga fought for the democracy that we are having in this country. And somebody with his bollocks cannot come before the house na unatuambia ati three kabila tatu zikiungana wao ndio kusema. Hakuna. Mimi kama subscriber and I believe in democracy, mtu yeyote, ukuwe unatoka Kisii, ikuwe unatoka Ukambani, ikuwe unatoka Ujaluoni, so long as you are having a political agenda that is likely to help a common mwananchi, mbona usipigiwe kura? Ati unatuambia Kalonzo atakuwa president wapi? Wakati akiwa MP, hizo constituencies ambazo Kalonzo ndiye alikuwa amesimamia are the poorest in this country. Nyote hapa mko na data, muangalie kama nadanganya, bado nimesimama hapa. Kalonzo wakati alikuwa MP huko ndio kuna umaskini zaidi. Juzi mi naona ati Kalonzo amechukua pesa ambazo alilaghai hapa, anauza kura ya Wakamba, anachukua ng'ombe anapeleka kwa Raila. Kalonzo, sisi hatukutambui. Ile kitu tunaku Order, members. Order, members. Mnataka kelele? Hapana, hapana. Members.
The only way you can challenge that guy is point of information. Tumeelewana member? Kama uko na information, kuna kitu ameongea mbaya, si unyamaze. Haya, point of
Haya, wewe sikia point ndio hiyo.
Kuja kwa kamera, kuja kwa kamera.
Point of order.
That's the only way you stand up, you challenge through the microphone. Otherwise, you are a heckler outside there, and I will not recognize you.
Mr.
Yes.
Speaker, point of order. It's not right for a member to come here and spreading propaganda. Kwanza tukianza na polisi kupiga watu bunduki, askari kwa sababu ya maandamano. Haijaanza hii wakati. Hata enzi za kina Raila watu walikuwa wanaenda barabarani na wanapigwa risasi. Why come here and cheat us ati sijui ukileta nini? Alafu it's better for me to vote for Kalonzo than to vote for this thing here. 100 times.
Aya. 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 Aya.
Let him respond.
Aya.
Respond in 1 minute, guys.
Mr. Speaker, sitaki heckler. Asante sana Bwana Speaker. Mr. Speaker, maybe the member was not understanding the language I'm using. There is no propaganda I'm trying to propagate in this floor, Mr.
Order, order, member.
Speaker. I'm only trying to sensitize and I'm trying to sensitize an impervious person to knowledge like him so that he knows what is happening, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I beg you to add me more time because they have heckled for some time. Mr. Speaker, it is wrong to see someone losing blood or shedding blood because of politics. Because politics come and go. You will vote, and again you have bills to pay. You have kids to look after. Therefore, there is no need for killing someone. I want to say something about his agenda, his murder that alileta hapa. Mr. Speaker, hakuna kitu Kalonzo amefanyia wananchi. Kalonzo is an opportunist. Mr. Speaker,